Even.
4 0.08.
Huyu ni kipofu ya.
Mbona ngumu hiyo?
E bana, haijaisha mpaka imeisha. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya mara zote. Kipindi cha Amsha Bongo, baada ya zile sauti nyingi sana, simu zimekuwa zipokelewi, lakini pia bana, line imekuwa busy sana. Hatimaye tumekufikia popote ulipo pale kupitia GeorDavie TV. Mimi naitwa Fastborn, mwalimu wa darasa, na leo darasa letu limeamua kutembea si tu pale kupitia 99.3 NFM Radio, lakini leo ni ndani ya GeorDavie TV rasmi kabisa, kipindi cha Amsha Bongo. Tunatembelea washikaji ambao wako maskani, lakini siku leo tumeamua kuanza na chuo cha uandishi wa habari na utangazaji ambacho kinaitwa Fanikiwa Journalism School kwa ajili ya kupiga nao story mbili tatu, lakini pia mchongo wa zawadi uko pale pale, yani ni vile vile haijaisha mpaka imeisha. Achana na hiyo hapo, kuna hii nyuma ya kamera niko na Yesterday Mtumbadi ambaye anahakikisha tunaonekana vyema sana ndani ya dakika zote 30 kupitia TV yako. Maswali yetu ni mepesi sana na utaratibu ni ule ule. Je, wamejipata ama ni sisi tunakwenda kuwapata? Lazima tukaribishwe na wenyeji ili watuambie ni kitu gani ambacho yes tunakwenda kujua tunakifanya kulingana na aina ya watu ambao tuko nao. Festival, mwalimu wa darasa, lakini niko na president ama tunamuita rais wa chuo ambaye ajitambulisha kwa majina. Inakuwaje sasa?
Ase safi, nakwaje?
Fresh, hebu tuwaambie kwa majina kwanza.
Majina yangu ni Benedict Felix, ni rais wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Fanikiwa. Bila shaka kwa vichwa vya wanafunzi nilivyo navyo chuoni kwetu mnakwenda kutobolewa.
Tunakwenda kutobolewa eh?
Yeah.
Okay, chuo kinajihusisha na nini pengine? Maana mwingine kasikia tu journalism pengine akajua ni issue za ufundi wenyewe.
Ya chuo kwanza kinaitwa Fanikiwa Journalism School kwa maana kuwa ni chuo kinajihusisha na masuala ya uandishi wa habari na utangazaji.
Kwa hiyo leo tunakwenda kudili na wana waliofanikiwa.
Ya, mnaenda kudili na wana waliofanikiwa ambao wako Fanikiwa kwenye chuo cha uandishi wa habari.
Okay, tunaelekea hivi ama tunaelekea hivi?
Tunaelekea hivi.
Tunaelekea hivi eh? Okay, sawa. Eh bana, tunaelekea hivi. Yesterday ndio tuko naye, lakini president, dunia ina mambo mengi sana.
Naam. Ni kweli ndio.
Umesikiaga ushawahi kula chips kuku? Eh.
Ya, nimekula sana.
Hivi kuku na yai kitu gani kilianza?
Kuku na yai kilichoanza mzee wangu. Kwa sababu kwenye uumbaji tukizingatia hapo lazima hapo itakuwa ilianza yai.
Hebu tusimame kwanza hapa eh. Ilianza yai.
Ilianza yai.
Lilitoka wapi?
Uumbaji tukirudi kwa Mungu sasa.
Na hii sio uumbaji eh. Mungu aliumba yai.
Inawezekana.
Ah. Sawa, yesterday twenzetu. Yes bana, hatimaye tumefika au sio? Shukrani kwa rais wa chuo ambaye ametuintroduce pia, imekuwa ni njema sana na niko na washikaji zangu hapa. Inakuwaje kwanza?
Poa poa.
Tuko poa. Huu ni mtonyo kama ilivyo kawaida kwenye kipindi cha Amsha Bongo, au sio? Mbona kama wewe unadunda sana?
Naweza nikaushika mtonyo kidogo.
Haina noma. Tuko nao hapa. Unaitwa nani?
David.
Anaitwa David, unakwenda kama nani?
Joyce.
Hapo?
Leons Alex.
Hapa?
Joel Leonard.
Baraka Jonathan.
Okay, bana tuko mwaka ngapi?
Mimi mko watatu.
Tuko mwaka wa tatu, au sio? Kuna mtu mmoja bana alituchanganya. Hivi tukihesabu 1 mpaka 50, kuna 4 ngapi hapa?
1 hadi 50. Kuna inaweza ikawa 24.
24. Zinapatikana katikati hapa.
Ndio.
Okay, kwenye 20 pale. Yaani 1 kuna 4 1, si ndio?
1 ya kwanza, alafu 14, alafu ipo 20 kwenye 24, alafu ipo kwenye 34, kwenye 44, kwenye 50.
Aha.
Zipo sita mwanangu.
Ziko 6 eh? Okay, hapa.
4 1
Niambie ziko ngapi tukihesabu 1 mpaka 50 hapa tunapata 4 ngapi?
5.
Ziko 5. 5. Hapa?
Zitakuwa 5 tu.
Zitakuwa 5. 1 mpaka 50. Hapa vipi?
Ni tano hizo hizo, maana 14 moja moja.
Hebu rudia tena.
Ni tano hizo hizo ila 14 moja moja.
Hapo?
200.
1 mpaka 50 kuna 4 200.
4 200.
Usiwaze bwana, wewe tuambie tunazipataje?
Eh? Tunachukua 4 tunazidisha mara 50.
Natokea 200.
Yeah.
Hakuna na jibu la tofauti? Eh? Oya, kuna jibu la tofauti labda. Huu ni mtonyo kwa ajili ya wenetu ambao tunakwenda nao sawa. Amsha Bongo tumewafikia wenetu wa chuo cha Fanikiwa. Yes, hivyo yani.
Kwamba umesema kwamba kwenye 50 kuna 4 ngapi?
1 mpaka 50 tunapata 4 ngapi?
1 mpaka 50 ipo 4, ipo 14, ipo 24, 34, 44, 54.
5. Hapo?
10.
Zimeongezeka eh? Okay, ikoje?
Kuna 4.
Ngoja tumsikie alafu tunabadilisha, au sio?
Hesabu 1 hadi 4, 4 ya kwanza. 4 hadi 14, 4 ya pili. 14 hadi 24, 4 ya tatu. 24 hadi 34, 4 ya nne. 34 hadi 40, 4 ya tano. Kuanzia 41 hadi 49 kuna 4, 41, 42, 43, 46, 47, 48, 49. Pana 4 7. So 7, 41, 42,
7 ile 7 7. Mwenetu unabadilisha?
Nabadilisha kwa sababu ukihesabu 4, 14, 24, 34 lakini pia na 44. Sasa ukishafika pale kwenye 40 kuna 4 9. Tunajumlisha 4 9 na ile 4 ambayo inaongezeka inakuwa zipo 4 10.
Ziko 10.
Ndio.
Hapo tumepata? Ziko 8. Hapo
4 ni moja, maana ile ni 44. Kwa hiyo kwenye 50 kuna 4 ngapi? Moja. Ambayo ni 1 2 3 4 basi.
Ni 0.08.
4 zinakuwa 0.0
8, yani ndo 4 8 hapo.
4 0.08. Hapo. Zinakuwa 8. Ehe, hapo?
13.
Ziko ngapi?
13.
12.
Ziko?
12.
Eh bana, 4 ziko nyingi sana. Kuna 12 0.08, kuna 4. Sawa, haina noma. Tumechemka lakini mimi nataka niamshe. Sasa kwa sababu tumechemka hapa inabidi itoke hela, au sio? Nani ambaye anataka tuanze naye?
Anza na mimi.
Tuanze na wewe. Sasa njoo pembeni hivi tuongee kwanza. Alafu tunarudi, au sio? Kwa hivi. Tugeuke hivi. Unamjua Konokono?
Ndio, Konokono namfahamu.
Konokono unamjua? Sasa tukirudi pale, uambie watu Konokono kwa vitendo.
Sawa.
Kwa vitendo. Atakayepatia tu, atakaye kuelewa. Mtonyo kwa. Sawa.
Sawa.
Unataka kumwambia nini?
Konokono.
Konokono kwa vitendo. Tuanze tu. Huyu jamaa anafanya kitendo. Alafu mnasema ni nini kamaanisha, au sio? Hebu onyeshe. Usiongee. Wewe fanya tu vitendo. Aha.
Mbona ngumu hiyo?
Hiyo ni hapo.
Anamlika na tochi, au kama sio kumlika na tochi basi atakuwa analima.
Unasema?
Ah, uongo bwana.
Au kuna mtu kaelewa? Kiongo kakosa bana.
Konokono.
Bana, tono yako hii hapa. Oya fresh, tumpige makofi mwanetu. Subiri, hatujamalizana na wewe. Tuko poa. Fresh kabisa. OG, OG, OG. Huyu hapa anaitwa nani?
Daniel Michael.
Unampenda mtangazaji nani?
Rudie.
Mtangazaji gani tunamkubali?
Kwa hapa Tanzania namkubali Esero Mafuru.
Nani?
Esero Mafuru.
Okay, sawa. Huyu anakwenda kama nani?
Badi hapa.
Hapo?
Josephina.
Hapo?
Mose.
Hapo.
Brayo.
Amina.
Salma.
Maria.
Okay.
Jioni. Rudia swali.
Ni maswali gani mawili ambayo mhusika aliyekamilisha hawezi kujibu? Aliyekamilisha, yani unamuuliza kitu ambacho amekikamilisha, hawezi kukijibu ya.
Jaribu. Labda alitumia njia gani na nani amemshauri kufanya jambo hili?
Okay, mwingine? Hapa?
Hawezi kukamilisha kitu ambacho hajakamilisha.
Aweza akajibu swali labda unaitwa nani au unatokea wapi, kwa sababu ashaulizwa hapo mwanzo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Badi mwanao.
Si mbona kajibu?
Ni Msukuma.
Bana, swali mhusika ambaye amekamilisha kitu anachoulizwa hawezi kujibu. Ni swali gani? Ni swali gani jamani?
Rais yuko wapi hapa? Rais angetuambia, alituambia tuna watu noma sana hapa.
Umesema hebu rudia swali lako.
Muhusika amekamilisha kitu fulani. Muhusika amekamilisha kitu fulani. Tukikitaja sasa sijibu. Hilo swali ukimuuliza hajibu. Baada ya kukamilisha hicho kitu.
Sasa hapo nikamilishe hicho kitu hapo nakuwa kuna kipengele kidogo kwa sababu gani? Swali kwanza, swali lipo yani kuna utata kwenye swali.
Kuna utata eh?
Yani
Hii ndio maana inaitwa Amsha Bongo. Umeamsha?
mimi nishaamka na 2.
1 jumlisha 1 ngapi? Sasa hiyo si rahisi? Hiyo sio Amsha Bongo, hilo ni swali.
Hebu hizo
Hili ni Amsha Bongo. Tumepata? Hebu tukusikie.
Mi nimetoka kidogo kwa jinsi ambavyo nawaza ni mtu ambaye anakuwa tayari ameshafariki.
Bwana mtonyo wake huu hapa. Mtu aliyefariki. Ameshakufa hawezi kujibu, au sio? Ameshakufa hawezi kujibu, mtu aliyefariki, au sio? Okay, sawa. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Amina lakini maarufu kama Sauti ya iPhone.
iPhone. Tunatangaza vipindi gani?
Nafanya kipindi elimu, nafanya magazeti.
Hebu elimu kidogo tusikie.
Na msikilizaji wa Fanikiwa Online Radio, ni siku nyingine tulivu kabisa ambapo tunakutana katika kipindi chetu maridadi kabisa cha Full Bando. Katika kipindi hiki bana tunapata vitu ambavyo vimejaa full, nikizungumzia habari za kimichezo, kisiasa lakini pia kiburudani.
Bwana situmpigie makofi. Oya, mtu aliyekufa. Bado moja.
Ambaye ni bubu, yani hawezi kuongea.
Bubu atazungumza hata kwa vitendo bana. Jamani waandishi tumeishia hapa. Bana, swali la pili ni mtu aliyelala hawezi kujibu. Oya, umelala? Hawezi kujibu, au sio? Hiyo ni tumekwama. Sasa tuna challenge, tuko tayari kwa ajili ya challenge. Sawa. Nataka tusogee pale kwenye ule ukuta. Kuna kitu kimoja tukifanya, ambaye atakuwa tayari tutasogea pale. Atakayefanikiwa basi mtonyo ni huu hapa, au sio? Tunaanza naye challenge aje achukue mtonyo, na ukifanikiwa basi utaondoka nayo, au sio? Yeah. Okay, wa kwanza ni ukishinda utampa mwenzio. Rudi nyuma hapo kidogo, hapo po turudi ukutani hivi, tusogee ukutani. Mguu mmoja ubananishe hivi, huo huku ubananishe, alafu egemea hivi. Haya, sasa nyanyua sketi yako kidogo ili tuone. Kidogo tunataka tuangalie mguu huku, au sio? Usi tumeubana, tunyanyue huu hapo kwa muda wa sekunde 5 tu. Sawa eh? Hebu tuende tuone bana. Unaweza? Hela si hapo nayo. Sekunde 5 tu. Kunyanyua huku. Huu bane sasa. Nyanyua huu hapa. Tuanze tu.
Hauruhusiwi kushika hapa.
Usishike.
Kwa sekunde 5.
Sekunde 3 basi. Tunyanyue huu hapa.
Sekunde. Mungu.
Mpe mwingine basi ambaye yuko tayari.
Tulia, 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 tulia. Tulia. Hesabu 1 2 3 4 5.
1 2 3 4 5.
4 5.
Twende.
Poa mjomba.
Nataka uonyeshe ishara ya twiga.
Twiga tena.
Twiga sawa.
Sio tembo.
Twiga.
Haya.
Unaenda kuonyesha ishara nini?
Twiga.
Ishara ni sauti.
Ya twiga.
Twende. Yeah, sawa bana, noma sana. Au sio? Tunapiga story na net kama ilivyo kawaida, Amsha Bongo ya 9.3 NFM Radio. Tuko poa? Unaweza kusema kwa nyuma hapa. Alafu wageuke kuangalia. Au sio? Sasa huyu ni mmoja kati ya watu ambao wana shida na hela, au sio? Kuna kitu anatuonyesha hapa, mtuambie ni nini, au sio? Hebu onyesha. Usiongee, onyeshe tu. Ambaye kaelewa jamaa.
Kipofu.
Kipofu eh? Hapa?
Huyu ni kipofu ya.
Kipofu.
Yeah.
Hapa?
Kipofu.
Hapa.
Hebu rudia.
Hebu rudia. Wakikwama itabidi uende tu.
Au nifanyie pale.
Afanya tu kwa hapa.
Afanya tu hivyo.
Msaidie jamani. Hii hela ndio hivyo anaitaka. Ambaye kaelewa tumpe.
Mnyama anatembea.
Nani sasa?
Simba.
Simba eh?
Yeah.
Twiga.
Shika yako. Hongera sana. Yeah, sawa.
Atuambie ni mnyama gani?
Ni twiga kweli.
Sasa nimepata, nimesema twiga.
Sasa ndo nimekaa na nyinyi tunapiga story, si ndo nimekuja? Ndo tunapiga story sasa. Yeye alikuja na kwake, au sio?
Nikikupa 300 mara tatu siku tatu, Jumatatu utakuwa na shilingi ngapi?
Eh? Nini?
Nikikupa 300 mara tatu siku tatu, Jumatatu utakuwa na shilingi ngapi?
300.
300.
Eh.
Hapa
900.
900.
Mm.
Emrudia.
Nikikupa 300 mara tatu siku tatu, Jumatatu utakuwa na shilingi ngapi?
Ndakuwa na kama 1500.
Bukujelo hiyo.
Bukujero hiyo.
Mjuja anasemaga bukudange.
Yeah, Bukujero.
Mwingine?
Hebu rudia swali.
Nikikupa 300 mara tatu siku tatu, Jumatatu utakuwa na shilingi ngapi?
900.
Hebu ngoja kwanza kidogo. 300 mara tatu.
Mwambie.
Mara tatu.
Jumatatu.
Siku tatu, Jumatatu. Acha kwanza nifikirie.
Tufikirie kidogo.
Yeah.
Hapa.
Fikiria fikiria kidogo.
Tunafikiria kidogo.
Mm.
2700.
Hii hapa kwa.
2700.
Unaambiaje? Walikuwa na wapi?
Kwenye kupiga mahesabu
Na wewe umepigaje?
Changanya.
3 mara 3 9. Umesema 3, tukazidisha 9 mara 3 ndio nikapata shilingi 1700, 2700.
Na usio.
Yeah.
Bwana fresh. Tumemaliza bana.
The times I went to doing even Voice kuvutana lichokipanda kwa tahadhari chepo nanua mana na salali sasa usijali wanangu wa Easter wanaona mnanunua CD.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza nijapolemewa na mizigo.
Noma noma noma. Oya.
Yani sikiliza,
Fresh sana sawa. Bana,
nyimbo ilikata, yani nimeimba tu kichwani.
Au sio?
Nyimbo ilikuwa isikiki.
Nakubali.
Sawa.
Wewe noma sana. Bana mzigo wako huu hapa au sio? Yeah, tuchukue mzigo wako hapa niachie earphone yangu. Mtafutaji achoki, hebu njoo kwanza, njoo. Waambie mtafutaji.
Tafutaji achoki, akichoka amepata.
Kwanza akili hazilingani, lakini kama kuna watu wametoka na kitu basi naonyesha kwamba wanafunzi wangu ni vichwa, kwa sababu ulichokuja nacho unarudi nacho kikiwa robo, sio nusu tena. Ndio.
Au sio?
Yeah.
Okay, tunasema shirika la reli la Rwanda mara tano tu.
Shirika la reli la Rwanda, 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 shirika la reli la Rwanda.
Bwana chukua mzigo wako huu hapa au sio? Mbona unachukua kubwa? Okay. Bwana Faisal mwalimu wa darasa, nyuma ya kamera nilikuwa na Key yesterday. Asante. Hii hapa ilikuwa ni Fanikiwa, lakini unaendelea kuangalia inaitwa Amsha Bongo ya 99.3 FM Radio, lakini now tupo on Joe Davy TV. Mazuri mengi sana yanakuja, endelea tu kukaa hapa. Yes.